Na niko na maneno mbili tatu ya kupass. But I always say Ruto is nothing to my life forever. Na sijai msupport and I can't support Ruto. Government ambayo iko confused, mtu kazi ni kukaa kwa gari kama matatu, anashinda tu juu ya gari. What is always anasemanga nini ya maana ambayo unaweza sema Ruto leo ametoa kitu agenda ambayo inasaidia wananchi? The way the truth is, Azimio itabaki Azimio, but ODM kama Kasongo will enter there. Huh? Bwana, kuna wenye wanatoka roho safi na siwafichi. Kuna wenye wanatoka hapo Azimio roho safi bila hata kulipwa, bila hata kuangalia nyuma. Listen what Nani also Sifuna said. Unajua Peter Salasya what is always say, Babu Owino. We angalia ground. Sisi so long as unasimama na ukweli na sisi kama Wakenya, then pia sisi tunasimama ukweli na wewe. As Gen Z sasa tuko na uchungu vibaya sana, we can do anything. So long as wazazi bado wako na nguvu wanaweza zaa, tuwe wote, lakini Kenya ikuwe straight. Obinna sasa you are a celeb, there's nobody doesn't know you. Hizo vipindi ambavyo unakaa kwa channel alafu unaanza kutuonesha ati watu wanapiga, hizo ni vipindi live. Mnafanya vitu mnajua mnafanya, mpaka Obinna anashika kichwa hivi ati anatupima na ana smile. My friend, we are not fools. Now you are a grown up. Yes sir, Gotha wamgothe na niko live. Leo nimeingia hapa Kamba Festival. Na niko na maneno mbili tatu ya kupass. Sawa? If you are ready, we go with it. Sawa? Kamba Festival ni tarehe 10. Itakuwa ni Saturday baba. Na mtu anakuja all the way, nimetoka all the way from Lower Karen ili nikuje represent. Inda mumina kinyi press Inda. So Inda will be here. We are going to kill it. We are going to overcate it. We are going to take it. So Saturday, please take your ticket early as possible and make sure that you come by 3. Kila kitu itakuwa settled. Na make sure umekuja baba. Wakamba venye mnakuanga keki, Wajaluo pia sisi tunakuanga romance. So lazima tuwateke mbaya. Mbaya. Kasipul manze, hii kitu by the umenikumbusha mbali, ni umenikumbusha kitu pia imeniguza kidogo, kupiga risasi. Ha? Iliuma Jaluo yote, niliuma hata Wakenya wote. Please, what you are going to do? Huh? Kama tutakushika hivi hivi, ushikwe tu hivi my friend, you will know that that man was innocent. We don't like entertaining any stupidity nonsensically things. What we are telling you that we will come, we will bring ourselves. Yani mnaua tu kijana mwingine simple. MP alikuwa na shida gani? Which grudge? Which grudge unaweka mpaka unaua MP surely? And why? Guys, it's pain, but we're going to get the result. Kabla ifike next month, things will itakuwa mbaya. Ukiona Gladys Wanga ametoa tears, Sifuna wamelia. Huh? Manze, it is so painful. Unaua MP kama kuku. Na wanauliwa wakiwa bodyguard ako hapo, dereva was there, na mtu anapigwa risasi, they are watching surely. Then mtuambie si setup. Nyinyi tutaanza investigation na nyinyi one by one until we know the person who killed Were. Were, rest in peace. But kwa sisi naye tuliguzwa mpaka ndani ya vidole. It is painful so totally to kill a Luo without no any resources, idiot. Na ulisikia tu venye Gladys Wanga talks and you listen what Nani also Sifuna said. Unajua Peter Salasya what is always say, Babu Owino. We angalia ground. First of all, Kasongo went to Kibera and you didn't know even baba alikuwa wapi. Can you ask yourself where father was? Haezi fuate mtu mwingine ambaye is a confused element who is Ruto. But I always say Ruto is nothing to my life forever. Na sijai msupport and I can't support Ruto. Government ambayo iko confused, mtu kazi ni kukaa kwa gari kama matatu, anashinda tu juu ya gari. What is always anasemanga nini ya maana ambayo unaweza sema Ruto leo ametoa kitu agenda ambayo inasaidia wananchi? Hata hii festival akiwa itakuwa ni swara imekuja kwa festival. Kama don't allow that man to come even entertain here. It is totally bad. Na tunaongoja 2027. By the way, the truth is Azimio itabaki Azimio, but ODM kama Kasongo will enter there. Huh? Bwana, kuna wenye wanatoka roho safi na siwafichi. Kuna wenye wanatoka hapo Azimio roho safi bila hata kulipwa, bila hata kuangalia nyuma.
Unadhani vile umesema kuna hiyo division, kuna watu wa ODM wana support hiyo broad base, kuna watu wa support. Do you think ODM will go hiyo route ya kumsupport Ruto in 2027?
Nani? Wewe ulisikia wapi? Who said so? Bwana, kuna Kalonzo bwana. Bwana, kuna nani pale? Kuna Matiangi. Huh? Us as Gen Z. Kama macho yako iko safi na unaona mbele, please. Huh? We are not going to support these people because wametulipa. We are not going to support these people because they have money. Brain and work. Kama watatufanyia kazi as Kenyans, we will support them. Us as Gen Z, sahii tuangalie pesa na wakileta pesa kula.
Kula kiongozi anatoka kwa kichwa, kiongozi toki kwa pesa. Hizi pesa ni karatasi inaisha, anakuja na waibia, then anakuja kukusweet talk nayo. Na anakaa miaka 5 anatengeneza bilioni, wewe unakula 200. What for? That is stupidity. This round unakuja kwa ground, we are watching them. Ni akuje na pesa. Kwanza Ruto kule na ujinga. Kule ukirudia tu. Kula mara 20. Like ujinga ambayo imefanyikana Uganda pale ati Kenyans went to Uganda to vote. Wao ulisikia wapi? Museveni akitaka kuiba kura, wewe iba tu. Lakini Kenya hapa hapa hapa, jaribu lete wa Uganda hapa, tutachoma. We will burn them. As Gen Z sasa tuko na uchungu vibaya sana. We can do anything. So long as wazazi bado wako na nguvu wanaweza zaa, tuwe wote, lakini Kenya ikuwe straight.
Nani anafaa kukuwa candidate wa maGen Z sasa ukiangalia?
Ah, Kasamuel toa, Morara Kebaso toa. Hakuna, labda tu tupange 2027 before ifike tujue ni nani, because the remains hao watu ni watiaji.
Matiang'i? Matiang'i?
Na Salasya.
Salasya?
Labda Peter Salasya, by the way, if we can just say Peter Salasya can do something, but bado ni myang. Ni ile tu government bado yezi ti na huyo kijana bado ni kijana barubaru, lakini tunampea time, miaka zinakuja, the man I work na the man I talk to people very well, tutafanya kazi na yeye. We can't, tuwezi mwacha, tunampenda and he is a leader and the person who talking the truth. Sisi so long as unasimama na ukweli na sisi kama Wakenya, then pia sisi tunasimama ukweli na wewe. That's how it is.
Na hii story ya Bahati kunyolewa nywele na bibi.
Sasa hii sasa ndio kitu ingine pia kitu inaguza mimi mzuri sana. Baha ulitupromise and yesterday I witnessed. Nimeona game ya PSG na Arsenal na nilikuwa bumper to bumper mpaka game ikaisha. Baha ulitupromise kwa internet mpaka nimerepost video yako. You told us that Arsenal ikifinywa mapema ndio best, nywele hii inakuwa kipara. I'm waiting for you on Saturday. Manze ukikuja tumeona kipindi tunachukuliwa jezi ya Arsenal unawekewa kwa kifua, alafu tunaambiwa ati mashini inafanya ndi kipindi rezo Obinna usilete kwa internet. Hizo ni kipindi. Ni kama juzi niliona Antabena, sijui Antabena wanalia kwa studio Obinna ati wanalia ati sijui wanatusiana, sijui mtu anaita bwana bwana Obinna. Sasa you are a celeb, there's nobody doesn't know you. Hizo vipindi ambao unakaa kwa channel alafu unaanza kutuonesha ati watu wanapi, hizo ni vipindi live. Mnafanya vitu mnajua mnafanya mpaka Obinna anashika kichwa hivi ati anatupima na ana smile. My friend, we are not fools. Now you are a grown up. Kaa kama Macharia wa Citizen. Wewe sasa uko hadi na channel yako. Wewe chill. Wachie wananchi sasa wa deal na channel yako iendelee kugrow. But kukuja unakuja unasema unataka kusaidia mtu celeb mzima, wewe sasa ushajulikana uko na channel, unatoka mpaka unaenda tao, hatunaingia kwa video ya mtu na dance. But those are fullness bana, hiyo ni stupidity. Kwani bado unataka kutrend? Wewe ni kipi? Obinna, you are old bana, stay safe bana, wewe tulia. Na mimi nitazidi tu kuambia Baha, tarehe ni 10 unakuja event. Mimi usiponyoa nakuja na machine kwa mfuko na kunyoa. Simple and clear. Hiyo ni agreement uliagree pale internet. Unanyoa simple.
Haya, final message to the police ama the government again in venye wanashinda wakiabduct Gen Zs and all that.
Ujinga tena nasikia ni kama imerudi kwa abductor, sijui abduct ama ni kuadapt ama ni kufanya nini. Stop stupidity bana, ha? Bana, hiyo ni ujinga mko nayo and we won't entertain any stupidity as Gen Z. Tuache tabia ya kuabduct wa Kenya. Wa Kenya are Kenyans and Kenya belong to us. Kenya Defence Forces, si nyinyi wote mlikosa. Huyo mwendawazimu tukampata. Salamu bila salamu ya Yesu.
Haya, asante.
Thank you.